Mchezaji bana ule ana mkataba
Ana mkataba na Simba.
na Simba, ana mkataba, lakini sasa kwa bahati mbaya treatment za mwanzo, yani viongozi kama unajua usajili wa Simba msimu ulioisha, kuna maplayer naona wengi unajua wanaachwa, nasema ah, usikachukua mwaka jana, mbona mwaka huu wanaachwa?
Ndio.
Simba hapati hasara. Simba ilikuwa ngumu kupata hasara kwa sababu ulikuwa mkataba wao ulikuwa una option ndani yake, yani ni mwaka mmoja wenye option ya kuongeza mwaka mwingine wa pili.
Mwaka mmoja kuna option ya kumuongezea mwaka mwingine. Sasa Kibisawala
Kwa hiyo sasa Kibisawala, Elie Mpanzu wao ni mkataba wa miaka miwili, kwa sababu kilichomjengea CV ni ile kwenda kufanya trial Genk kule.
Ndio.
Wenyewe wanaona mtu anaenda mpaka Belgium kule kwa kawaida. Shauri mzuri, lakini hakuwa na matumaini makubwa kama alivyoonyesha yeye mwenyewe kwenye kipindi hichi. Kwa hiyo kwenye mkataba wake kuna kipengele ambayo walikiweka ni chepesi mno.
Yaani nchepesi kwa Mpanzu mwenyewe kuchomoka.
Mno. Yaani kama anatokea mtu anakuwa na roho ngumu. Yaani mchezaji mwenyewe anaamua kuwa na roho ngumu, apate ofa sehemu nyingine, apate ofa sehemu nyingine, roho ngumu, basi ni rahisi sana kuvunja mkataba.
Do.
Sababu ni shilingi milioni 300 tu ilionyesha.
Haiwezekani.
Believe.
Yaani 300 shilingi
Yaani hizi nimepewa ni deep kabisa nilipewa.
za ndani hizo.
Sasa unajua sana binadamu kushapewa 300 tu za Kitanzania.
Do.
Na inasemekana sasa, inasemekana ipo club ilijaribu kufanya hivyo. Ipo club.
Wapi hapo, kutokea wapi?
Binadamu, sio binadamu nao. Unajua usisikie mtu atakwambia baniani mbaya.
Kiatu chake dawa
Lakini ilitokea ubinadamu wa mchezaji. Mimi nakupa hiyo za ndani kabisa, ubinadamu wa mchezaji.
wa mchezaji
Tena yeye alipewa kabisa 500 kabisa. Yaani kwamba hiyo 300 katoe, 200 kanye juice pension nini ya ile.
ya kwako.
Unavyojua ya hapo mazungumzo bado.
Yaani 300 wape klabu yako, 200 ya chai.
Katoe.